Juu ya kuna umse waga ni mse wa kuimport mandai nini nini, then kukakuwa na the fallout.
Yeah.
Alafu nikaa, I don't know kama bado ulikuwa in our radar tunakuona.
Yeah, sana sana. Unajua, of course, once umerushwa kwa frontline, ah bro.
Then the next, yeah, so the next minute ile nakucheki ni you are now one of the most successful people.
Yeah.
Alafu story ya wash wash ikaanza.
Yes.
So hii ni Iko Nini, lazima tukuulize, wewe ni mtu wa kuosha ama uoshi? Kabla tuanze show, wacha ni kuremind, ingia linebet.com utumie promo code IKONINI upate 100% bonus, na hii bonus inakuja ikiwa tax free. Winnings zako pia zinakuja zikiwa tax free. Hiyo ni linebet.com, promo code IKONINI. Na usisahau, ikikam to stories za betting, pia kuna kuwaga na stories za luck, na once in a while luck yako inaweza baki ime run out. So usisahau, when the fun stops, stop. Lakini ile time una win, unaingia kwa linebet.com, unatumia promo code IKONINI. So history ya Boeing unaichekeaje? Vile Boeing so far imekuwa ikigo through.
Ah, Boeing mablanda. Unajua what happens na ukiangalia kesi ya Boeing tu ni kitu tunaitanga corporate greed. There's no other way to describe it.
Yeah.
Na pia ukumbuka venye nilikuwa nakwambia story ya NTSA na lack of oversight. Pia tunafaa to blame gava ya US hapo. Hii regulatory authority inaitwa FAA.
Yes.
Sa Boeing na FAA wamekuwa maboys. Ni kama uko na kampuni, acha tu niweke in very good perspective.
Yeah.
Uko na kampuni ya kutengeneza mamoti, but mkwe maboys na NTSA ile mbaya hadi sasa hata kuinspect kampuni yako, yani hiyo oversight inakuwa tu ni kaa kurubber stamp.
Yeah. Yeah. Si ndio naambiwa ati mimi mwenyewe niambie NTSA ka iko sawa.
So
Ati ile kitu nimetengeneza ka iko sawa.
exactly. Yes, exactly.
Yeah.
Yeah.
So I think issue ilikujia hapo. And then unaona hiyo corporate greed. Juu ukiangalia shida nyingi za Boeing zimeanza na ndege moja. Si ati Boeing kutengeneza ndege mbaya, ni 737 Max.
Yeah.
Hiyo ndege ndio imeletea Boeing mashida kaa zote. Kwa nini? Juu ya kufanya production hiyo ndege, wa kufanya research, aim haikuwa kutengeneza ndege safe per se, ilikuwa profit.
Yeah.
Unaget? Airlines zinataka ile ndege inakunywa mafuta kidogo kabisa na ndege wanaweza sunda as many people as possible. So unaona mangori zilianzia uje kwanza 737, eh?
Yeah.
Most people don't know this, but ni design ya 1960.
Yeah. Oh, okay.
The structure itself, the 737, unaona hiyo fuselage hiyo yenyewe ni design ya 1960. So what Boeing has been doing over the years ni kustretch hiyo cabin kidogo, kuchange engines, kuchange wing, but the basic layout ya Boeing, it's a very old aircraft in terms of technology.
Yeah.
Huwezi compare maybe na Airbus A320, but still Boeing 737 inapendwa na pilots.
Yeah.
Ni ndege reliable, ni ndege rahisi kufly. It's not a very complex aircraft. But ona sasa hiyo corporate greed, kamali tu nyinyi mna stretching tu hii fuselage, engines, mnataka kutumia heavy software badala ya kuredesign ndege, unaona?
Yeah.
So unapata they are cutting so many shortcuts in the research and development of the aircraft. It overall affects the quality, yani build quality inaenda ikiisha.
Yeah. Now ushafika level mpaka you get nervous before uingie kwa plane ukiona ni Boeing?
Hapana, no, not really. Unajua pia, but now the way the cases zinaenda zikikuwa mingi, no, honestly any sane person would be nervous.
Yeah. Kuzulichekia Sunday ilikuwa ni Southwest Airlines, eh? So ilikuwa ni Boeing 737 on Sunday that fell off during the cover of an engine cover fell off during takeoff in Denver and struck the wing, and that was the result of a maintenance issue.
Yes. Okay.
So kumekuwa na hizi story. So
But so unaweza pata kama hiyo ya cover kutoka gonga wing. Again, kuna zingine unaweza blame Boeing, but the other problem is you can blame the operator.
Yeah.
Ujue operation ya ndege, there are three main factors at play. Kuna actually ni factors mingi. Kuna human factors, pilots, the people flying, kuna stories za maintenance, kuna stories za design, na kuna environmental weather.
Yeah. Yes.
So unapatanga what's going to happen na history ya Boeing is on completely unrelated aircraft, kama Dreamliner ndege fiti, 777 ndege fiti, Boeing is going to be getting so much backlash.
Yeah.
Within the same week kuna ndege ya Airbus ili lose control, ikaskid out ikiland, but hiyo story haiwezi ongelelewa.
Yeah. Oh, Airbus, eh? Okay.
So unaona bado, so any story ya Boeing, no matter how small, kama cover kutoka, unaweza pata maybe kwa kufanya maintenance mtu akufunga screw vizuri. So that's an in-house problem ya Southwest maybe, na speculate.
Yeah. Yeah.
But so unaweza pata Boeing will still take the fall for that, because itasemekana asa watengenezangi ndege zao poa. But again, you can't underscore the fact that hiyo Max ni kama wali rush production na ndio imewaleta hizi issues zote.
Oh, okay.
Yeah.
Because hata saizi ndo nacheki ilikuwa on Sunday, BBC ilikuwa na Boeing hit after new whistleblower raises safety concerns.
Yes. Yeah. Yes.
So Boeing is facing new pressure after whistleblower reported safety concerns of the manufacturing of some of its planes to US regulators.
Yes.
So umesema shida iko kwa plane gani? Boeing what?
Shida imekuwa sana sana kwa 737 Max. Hapo ndio kumekuwa na.
Sasa engineer Sam Salehpour accused Boeing of taking shortcuts in the construction of its 787 and 777 jets.
Sasa hiyo ni pressure. Kuzoona nao 787 na triple, those are like proper proper aircraft zina.
Acheki. Yeah.
Ukiangalia kama fleet kubwa ya Emirates ni hizo 777. So of course watu wanasherekea sahii ni Airbus. Hao ndo wanapata like hiyo flow yote ya biz yenye Boeing ingepata, juu kuna watu wata cancel ita nini. But ona, it all boils down to one thing: greed.
Yeah. Yeah.
Corporate greed. Na pia unapata regulator wa US FAA, juu Boeing is such a big player in the pia in unasema unajua Boeing is such a big player even in the American economy. They just don't make planes, they make fighter jets, they make missile systems, they make a lot of things.
Yeah. Yeah.
So of course kuwa oversight it becomes very difficult at times juu ni kampuni kubwa sana. So unaweza pata hata inspector FAA anaweza pigwa unnecessary pressure akitry kucertify hiyo ndege ama akitry ku raise concerns.
Yeah.
So it's just hizi tu ni zile vitu wasemanga tu bedhe ni corporate greed, na wasipochunga it might even lead, hizi ni vitu wasikianga inafanya kampuni inakuwa bankrupt.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause saizi hata nimekuwa nikicheki shares zao zimekuwa zikienda down.
Zimekuwa, of course shares zitakuwa wiped off. Yeah.
'Cause naezataka kujua hizi ni zile vitu vile US au semaga, yani not US, like in the financial market usemaga buy low. Naezataka kujua like what's the price of a share saa hizi, 'cause I think ama ishaanza kupanda.
No, it depends. No, it depends pia. It depends.
Yeah.
It depends juu unaweza buy low, kumbe imekuwa iende lower na lower na lowest.
Yeah.
Lazima uangalie factors na inataka ukuwe na some in-depth knowledge ujue hizi issues ni gani.
Yeah.
Usikie ni nani ameweka order, kuna mtu amecancel. Kama sasa mimi if ningekuwa shareholder wa Boeing, nisikie kampuni ilikuwa imeweka order za ndege 300 imecancel, now I'm very worried.
Yeah.
Yeah. But naona imekuwa tu zikitank.
Yeah, 'cause naangalia like the highest it's been in the past whatever ni ngapi jo, like the highest price imekuwa, okay, ni 379. Yes, in 2019 one share ilikuwa 379, saizi ni 171.
Saiko.
So I think right now it's actually worth the risk.
Yes.
Najua ile like it's worth the risk, ile you hope the fact that the CEO is stepping down itabaki imesaidia maybe in the future.
Yes. Yeah. So what will happen, hiyo CEO ku step down, it might, na mtu mwingine akuwa appointed and maybe they get a good person, it might make the share price go up because now investors watafeel hiyo confidence.
Yeah. Yeah.
But I feel the biggest determinant ni tunafaa tuangalie sana the upcoming air shows. Unajua ndio my airlines zinaekanga orders.
Yeah.
We need to be very careful on who's giving Boeing orders. Juu much as nini imetank, Boeing still has other products like the 777 na Dreamliner. Hizo bado hazijapata ile publicity mbaya. Kwanza Dreamliner iko na safety record fiti sana.
Yeah.
So hapo ndio hizo ndio other key indicators mtu anaweza angalia. But you're right, sasa ni time poa sana kubuy. Unaweza buy wenye wanasema wana appoint CEO mwingine, maybe you hold.
Yeah, hold.
Yeah.
Yeah, you buy and you hold. Alafu unajua investment waga kakienda vibaya kameenda vibaya, like you have to also always take that into consideration.
Kameenda. Yeah.
Alafu sasa now tukigo back to wewe, so umemaliza seko, after kumaliza seko kamwa hauishi kampo ama, so ulienda kutafuta job immediately, is this?
Yeah. Yes. Mi nilienda kusaka job immediately, but nilishikilianga job.
Yeah.
Kuna beshte mse fulani nilikuendanga naye church, beshte madha nilipeanga job kwa bakery, nikapiga kaa 29 days, but it wasn't really for me, so nikaondokea.
Yeah. Okay. Oh, bakery.
Mi najua kubake fiti sana.
Oh, yeah. Pia ni baker. Yeah, huyu ni baker huyu.
Oh, we ni baker?
Yeah.
Ah, unajua hizo ma forest kuseparate egg na yolk nini.
Yeah, waga baker huyu.
Ah.
Oh, uko nazifanya. Okay.
See so.
My bas, tengeneza ma whipping cream.
Yeah. 'Cause Ian.
Na nilikuwa nimesema juzi nitatengeneza. Unajua ile cream ile unabuy, unaweka kwa sinia, unaweka cream de la cream, alafu unaiwhisk, unaweka icing sugar, unaiwhip, unaininia hadi inakuwa cream.
Oh, yeah. Okay.
Kwa time usemanga ndafanya hizi vitu, but I'm so busy.
Yeah, naelewa.
But once in a while mu bake. So nilipiganga bakery 28 days hivi, nikaondokea. Nikaenda driving school seniors ya Ungwaro.
Oh. Yeah.
Deck yote nikajifunza kuwa kigonyi. Though nilikuwa najua kudrive.
Yeah.
But nile tu yani sasa unajua unaingia ile kudrive. Unajua ile kudrive ni kwangu ni ile mzee anakuambia ni aje, drive hapa kidogo.
Yeah.
So unajua basic workings za gari, but you cannot, huwezi sema wewe ni driver driver. After hapo Januari nikaanza kutarmac. Bro, naambianga wase nilienda showroom 5, almost 4 or 5 showrooms. Kila place nilienda walikuwa nakataa, nasema ni aje, huwezi, wewe ni mdogo, wengine nipatie papers nini. But one guy pale Valley Road anaitwa jamaa fulani anaitwa Sam Ndwati.
Yeah. Yeah.
Huo msee alinipeanga chance. And I worked in that showroom for 2 years hadi 2017 ka resign.
Yeah. After kuresign ukajoin?
Nikaingia sasa, nikaingia nikaanza kuuza magari freelance broker.
So wewe ukiwa na kamoti unanipigia simu, ni aje bro, kuna moti nataka kudispose hapa.
Yeah.
Mi naenda natafuta soko, unalipa, unanipiga yangu thao 10, thao mbao. Hivyo tumepiga hiyo 2017, 2018, 2019 nikaanza kuingia biashara za ma import import, nikarudi Kiambu Road.
Yeah.
Up to around 2020 nikafungua first showroom, ilikuwa inaitwa Imports by Kairo.
Yeah.
But Imports by Kairo as a page nilifunguanga 2017.
Yeah.
2020 nikapartner na wasee, haikuenda fiti. So tukakosana. By 2022 tulikuwa tumepiga fallout mbaya.
Yeah.
Mi nikaondokea sasa, nikaanzisha hii kampuni yenye na run sasa inaitwa Kai and Karo.
Yeah. 'Cause nakumbuka 2022 ndo mlitrend ile time ulikuwa majuu.
Ndio, hiyo time nilikuwanga nimeenda Japan. Though tulikuwa tumesha, nilikuwa hapo, by the time ikam kuja online, mi nilikuwa nimeresign, nime hand over shares zangu, nimerudisha everything back to the company. Hiyo time hata nikiwa majuu nilikuwa nimeenda kutafuta sasa new partners.
Yeah.
In sasa partners juu biashara magari unajua kama unafanya international ni tuwe lazima ukuwe na masuppliers. So nilikuwa nimeenda kutafuta hao supply partners wa kunisupply na magari.
Okay.
Hiyo time hiyo fallout ilinipata nikiwanga huko majuu.
Yeah. 'Cause sasa after hii fallout, 'cause hiyo time I think sasa ndio mi nilikam kukujua. So nasikia juu ya kuna umse waga ni mse wa kuimport mandai nini nini, then kukakuwa na the fallout, alafu nikaa I don't know kama bado ulikuwa in our radar tunakuona.
Yeah. Yeah, sana sana. Unajua of course once umerushwa kwa frontline, bro.
Then the next, yeah. So the next minute ile nakucheki ni you are now one of the most successful people, alafu story ya wash wash ikaanza.
Yeah. Yes.
So hii ni Iko Nini, lazima tukuulize, wewe ni mtu wa kuosha ama uoshi jo?
Hapana, mi by the mi hushindanga nikisema hivi. Mimi niko na an impeccable criminal record.
Yeah.
Hakuna mtu Nairobi anaweza sema ni mai mkondo.
Yeah.
Not one person anaweza kuja aseme ni aje, nilipea msee 2 million akaniambia atanishikisha deal fulani na wanaija sijui nini, nikamwosha do.
Yeah.
Hakuna. I can also confidently say that mimi hakuna mtu nalaundia pesa.
Yeah.
Not a single person. Whatever you see me doing, hizi biashara na run online, wacha niseme tu ni grace ya Mungu. Hata siwezi sema ni energy yangu.
Yeah.
Ni ile tu, unajua ni ile tu Mungu anakupatia flow ya clients, biashara ina do fiti. Kama sasa mwambie wasee, Kai and Karo per month we have like a million visits kwa website.
Yeah. Yeah.
Assuming to a million visit, to a million on a view website a million times. Even if I was to say that those people, each one of them was going to give me business worth 10 shillings, that's 10 million in revenue.
Yeah. Yeah.
So you see, that's one very interesting way to look at it. But shida ni the reason watu uza hiyo narrative ya huyu msee anapiga wash wash ni juu I think for my age maybe hakuna msee ana pull the same sort of moves at times naweza pull.
Yeah. Yeah.
Maybe wako but wako chini ya maji. But mimi based on the nature of my business na based on the fact that lazima ni leverage na social media, I'm all there. I'm out there. So kesho nikienda SA unione Cape Town, next week unione niko US. Mi hizi shughuli zote ni pesa natafuta. So of course watu wataangalia waseme ni aje huyu msee anafanya nini? Anaosha pesa. Because what normally happens kwa society, watu try ku explain vitu.
Yeah.
Na get huyu msee kwani yeye pekee ndio anauza magari?
Yes.
Ama huyu msee kwani yeye pekee ndio travel? But these people forget, mimi nilianza kuuza magari 20, kwanza the first car ever posted, unaweza enda kwa Facebook yangu ione 2014 November.
Yeah. Okay.
So kufanya 2014 November hadi mwaka, bro, that's a 10 years experience.
10 years experience.
Hata dokis dhani aendanga shule 10 years.
Yeah.
Daktari huenda shule 7 years. But you see, people only see the success.
Yeah.
But mtu ananijua sasa, wale watu huni defend, utacheki msee kwa comments anasema ni aje. Mi najua Kairo akikujanga bazaar kuuza magari. Yaani wase wakiendanga church hizo enzi back in the day, mi nilikuwa nashindanga bazaar.
Yeah.
Nilikuwa naingianga Sunday bazaar ya Ngong Road, ile yenye unajua bazaar ni ile open door market ya kuuza magari.
Yeah.
Bro, nilikuwa naingianga 7. So unaona uki compound hizi connections umekuwa ukimake, hii effort umekuwa ukimake, Mungu atakosaje kureward? So watu try ku explain the success they see right now. Wana assume tu ni kitu short term. Na there's one thing mimi pia husema, mimi wash wash hizi sustain lifestyle muishi.
Yeah.
It cannot.
Kwa nini?
Juu come to think about it, watu wengi wash wash unajua huo operate ya Nairobi, Dubai, hawezi enda hizi mainchi kaa kina US.
Yeah.
Huwezi kuwa unapiga busy ya carding na unajua of course umewekwa kwa radar ya FBI na unaenda unashindanga US a month. Juu mimi kuna time naendanga US hata napiga almost one month.
Yeah.
Trust me, you cannot do those things kama una nini. And then a lot of one thing people don't know, conmen hawananga pesa. Now I'm talking about real, real, real proper money.
Yes.
Hawananga.
Okay. Okay.
Especially hata international maybe, but a lot of conmen in Kenya hawananga. There's as much as you will go. And it normally catches up with you.
Wengi hawananga do. Utapata ndio wako na pesa ya kuset online, kutafuta maji wagon za at times wana hire, times wanaenda kwa club, unaona wanaosha mkono na pombe, but si sustainable.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
But one thing najua inakuanga sustainable na unaweza piga hata generations and generations, it's legit business.
Mm. Yeah.
Mile foundation neka sahi Mwafrika, kama ni kaiandkaro.com, sahii tunapiga 150,000 users a month.
Mm. Yeah. Yes.
Najua in the next one year or something tutakuwa tunapiga million users a month.
Mm.
Do you think hata nikasema nataka kuuza hii kampuni ama kuleta investors on board, do you think nitakosa pesa yangu fiti yenye naweza reinvest na watoto wangu ama watoto wa watoto wangu wakose kitu ya kukula?
Mm. Yeah. Mm.
Hawatakosa. But if I was stealing money from people, by now ungekuwa umeniona umse nilimpatia do, ndio nakimbizana na DCI, ndio tena niko wapi.
Yeah. Mm.
So ikwangi pesa ya wizi inakuanga na limit pia.
Mm.
Kuna mahali utafika, unaenda kutoa kichwa, universe na kurudisha chini.
Yeah. Mm.
But pesa umetengeneza legit yenye hujaibia mtu, una create solutions, ni pesa long term.
Mm.
Unaona kina Musk, kina Zuckerberg, msee ako worth billions and billions of money.
Yeah. Mm.
But yeye anaendelea kuishi tu maisha yake fiti. But Hushpuppi alitusumbua for how long?
Mm.
Hushpuppi alitesa Instagram miaka 3.
Yeah.
Akakujua na makarao, kaeko ndani.
Yeah. Mm.
So that is always the story.
Yeah.
Hikuangi long term. Na mimi I always say, hata there's one time ilifika mahali nikaambia wasee, I'm willing to offer a million if you can prove nimeuzia mtu gari za accident, cause ujue hizi stories hushinda zikichange.
Yeah. Yeah.
At first ilikuwa Kairo anapiga wash wash.
Mm.
Second wakasema Kairo ni drug dealer.
Oh, okay. Okay. Mm.
Yeah, there was a time kulikuwa na hiyo scandal ya mimi ni drug dealer.
Mm. You deal in keys.
Yeah, you know, mi naingia huko Colombia kutafuta masupplier.
Mm. Yeah.
That time ikakuwa nauzanga gari za accident.
Yeah. Oh.
But I can tell you for all these things, accident hata ilikuwa lately, January, and it was a very well crafted narrative.
Mm. Mm. Mm.
But 3 months, 4 months down the line, I told people, I'm willing to offer a person 1 million Kenya shillings if you can prove that kaiandkaro.com ilikuzia ama ilikuimportia gari accident.
Mm. Mm. Yeah.
Nobody has ever come forward.
Mm.
Why? Because a lie will see a lie, uongo.
Yeah, alai.
Yeah.
Sitaki kukujua Twitter na a lie.
Yeah. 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 Mm.
A lie, it excite watu for the initial time.
Mm.
Hey, oh, bro, umse ni drug dealer. It sell more headlines kuliko. Kairo is a God-fearing businessman. The drug dealer ita sell more headlines, unaona?
Yeah. Mm.
But the truth of the matter is, within time, ukweli kuja tu inajitokeza yenyewe.
Mm.
Watu wanaangalia wananiaje, hasa wana deliver magari almost every day. Yenyewe hata kama wangekuwa wakora, ingefanya nini?
Yeah. Mm.
Of course ingejulikana.
Mm.
Hiyo time Kai and Karo ilikuwa inapiganga let's say 30,000 users a month. Sasa tuko 100,000 plus users a month.
Yeah. Mm.
So of course mtu ako na akili ataangalia aone ni aje. By the way, kampuni tumeona ikiscale, tumeona ikiatakiwa online, tumeona inaenda ikiscale, tumeona wameongezea branch 3.
Mm. Mm.
So huu msee yenyewe hata kama angekuwa anafanya biashara illegal, hakuna venye ataenda. Na pia mtu mjanja atajua ni moves gani na pull. Ukiniona niko SA 1 month, ukiniona niko India napiga biz huko, ukiniona niko US, mtu ako kwa biashara atajua ni nini ameenda kutafuta hizo nchi.
Yes. Mm. Yeah.
Yeah, so there's always a way people can connect, but of course you can't stop people from talking. Yeah.
Yeah, hawezi. 'Cause ulicheki kuna time kulikuwa mpaka na Paul. Like is Kairo a wash wash guy?
Oh.
Alafu 57% yes, 43 no.
Yeah, but mi naambianga watu bro, like I think tuna need more exposure kama Kenyan youths.
Yeah. Yeah.
Juu ile pesa, mi watu sema mi ni tajiri, but mi nakatanga, I say I'm not rich.
Yeah.
Because they are rich people even in this country. Kuna wase bro, like they have such a lot of money.
Yeah.
But the moment unaenda outside the world, unaenda hizi mainchi, unaenda kina Dubai, unapiga hata hizo kina US tu. Bro, unaona zile magari watu wanakimbiza.
Mm. Mm.
Unaona ile maisha watu wanaishi.
Mm.
Ndio mi unipatia motivation, najua ni aje, siwezi rest.
Yeah, yeah, yeah.
Juu Kenya wasufika mahali, watu sana sana wa biashara, una tesa tesa kidogo, una feel sasa umekuwa bazoo.
Mm.
But let me tell you, there's so much money out there.
Mm.
Na the moment umeanza kuexperience hiyo do ya huko nje, ama uone what lengths of wealth people have out there, it will never go into your health, into hauta judge mtu ni wash wash.
Mm. Mm. Yeah.
Juu utaelewa umse hata hakuna kitu.
Mm.
There's way, way, way more money out there.
Mm.
Yeah.
'Cause pia another interesting one ile nilisikia ni ati uko that confident 'cause unaosha pesa ya Kiarabu. So na sasa hii ni pesa I think ilikuwa inatoka Dubai, cheki kitu kaa hiyo. So uko sure si Waarabu fulani yule, si ma Chinese, 'cause ati Hushpuppi ni North, ilikuwa North Koreans, eh? But yako ni ya Kiarabu. Ati kwanzia uende, I saw something close to kwanzia uende Dubai alafu urudi, kila kitu ilifunguka.
Not really.
Mm.
Okay, you know something that would even be more viable.
Yeah.
I'm not saying it's the case, but hata ile hata msemeniaje ndio one mindset, kwenye mindset inaingililianga, eh?
Yeah, yeah. Mm.
Kwa nini watu wanaonanga tu ni pesa uoshwa?
Why doesn't it occur to people that there is, kama umetaja Waarabu nikakumbuka one thing. Do you know Arabs have so much money, hawajui place za kuinvest?
Yeah.
Do you know that, like, those countries kina Saudi, kama sasa unaona Saudi Arabia, they are building, wanafanya projects za $1 trillion.
Okay. Yeah.
Unashanga say they make so much money from oil, for instance Saudi Arabia, they don't know where to invest this money.
Yeah.
So why must it be that the money is being laundered? You know kuna banks in the Middle East that will invest money in you na utakuwa unalipa 1% interest
Yeah. Yeah, najuaga hiyo like Muslim loans, eh? So like Islamic banks, yes.
in loans, unaona? Islamic banks, watakupatia do, but you're going to pay an interest of 1%. Now I've not gotten any money from the Middle East, just ndio watu wasispeculate.
Yes. Yeah.
But I just want to show you the mindset that hata hiyo, hata sasa nikaenda Middle East nipigwe loan ya 100 billion Kenya shillings or 50 billion Kenya shillings, people will say anaoshea Waarabu do.
Yeah.
Our reason from the fact that Waarabu ni place walikosa ya kuweka wealth yao, wakaamua kuinvest kwa kampuni ya huyu jamaa, and that's how it runs in the West.
Yeah.
Hizi kampuni zote, Facebook, Google, X, nini, all these companies are, it's people who invest in these people.
Yeah.
There are people who invest in Musk, who make a bet wanasema ni aje, I'm going to put all my life savings in Musk project. They are big banks. Kuna hizo mabank kama Goldman Sachs, nini nini, they'll put money in somebody. So sijui kwa nini Wakenya huassume ni lazima ikuwe ni kulaunder, because laundering by its own right, laundering is making illegal money legal through channeling it through a legit business, then concealing the true source of the money.
Yeah. Yes. Yeah.
But investment is different, because investment ni kama mi sahi as kaiandkaro.com ni feel place nimefika now.
Yeah.
Of course, actually I'm actually headed to that point where I'll start to feel my vision is too big than the money I can access.
Yeah.
So I need foreign partners to come and invest in this business, and I'm willing to give out a share of my company to them.
Yes.
You see, that is investment. So mimi hakuna Mwarabu amenipatia pesa, but kama unajua Mwarabu anataka kuinvest mali, if you know somebody who wants to put money in an investment somewhere, I have very many projects that we can do. Siwezi kata.
Yeah.
Na siku yenye ndapewa hiyo do, mimi hata I wouldn't mind kwenda Dubai na kusign hiyo contract na nipigwe picha, because it would be a win for Kenyan youths.
Yeah.
So I'm not laundering money for anybody, and so far as it stands, whatever you see on kaiandkaro.com, hiyo effort unaona hapo, wacha niseme tu ni Mungu.
Yeah.
Hapo hakuna mtu anaweza sema, an outsider anaweza sema akuje, apart from ile support family imenipatia, my close family.
Yes. Yeah.
There's nobody out there who can come and say nilimpatia 500 billion ama nilimpatia 1 million. That is ni ile pesa yenye Mungu amenipatia.
Yeah.
Na sana sana hata my biggest support system has actually been my mom. Yeah.
Okay.
Yeah.
'Cause one last thing ikikam to hii story ni pia kuna time ulikuwa na trend alafu msee akauliza how many cars does this guy sell per month for him to fund this lifestyle.
Yeah.
So sasa waswana kuona kwa plane na uko economy, uko business, uko US leo, uko Japan kesho.
Yeah. Yes. Yeah.
So wanauliza ni hizi ni ndai ngapi unakinda mpaka ifike hiyo level like unaweza support your lifestyle. Unajua that?
But I'll give you, ndakupatia just a rough indication, eh? Last year, the combined value of cars that were moved through our systems, za Kai and Karo, were worth around half a billion.
Yeah. Oh, okay.
Yeah. In a month, if you track how many cars we sell, we are doing 30, 40, 50, in some months 60 cars.
Yeah.
So ni rocket science gani iko hapo?
Yeah.
But you see, watu wanakuanga juu kama hiyo time kwanza nilikuwa Jamaica. Huyo msee alikuwa anatry kuinsinuate that the margins on a car zinakuanga fixed. So alikuwa anasema lifestyle yake haifai kupita hii amount, goes in a month the showroom should make 3 million.
Yeah.
And that's the attitude a lot of people approach the business. Clever people who look at how I do business watakwambia mimi Kai and Karo si dealership ya kawaida.
Yeah.
We are actually building a platform. Building a platform means mimi si target nini, unaonanga the way most showrooms unapatanga website yao wako na gari 30, website iko na gari 30 ama gari 25.
Yeah.
Sisi kwa showroom yetu there are probably 90 cars, but our website has 3,000, 2,000 to 3,000 cars.
Oh, okay.
What does that tell you? That mimi attitude yangu na hii biashara is I'm building a platform.
Yeah.
And when you build a platform, when you control a trade, kama sasa ukasema kama sasa M-Pesa, M-Pesa is a money transfer platform. That's why Safaricom makes so much money, because there's so much money moving through their systems, which means they can leverage on the money moving through their systems to get funding, to get investment, to get all things. So if you look at my business from that perspective, a lot of things start to make sense.
Yeah.
That sisi tuna create platform.
Mimi si ile showroom. People think Kai and Karo, unaweza siku hizi tukimarket hatusemangi visit Kai and Karo Kiamburo, tunasemanga visit kaiandkaro.com.
Yeah. Okay.
Cause strength yetu ni nini? It's the digital virtual space.
Yes. Space. Yes.
Umeget?
Mm.
So that means even in the near term future, kaiandkaro.com, as part of my vision, itakuwa a superstore ya anything that is car related.
Mm. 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 Okay.
Cars are just the start. A time is coming utapata insurance hapo. A time is coming utapata mechanics wako wote hapo. A time is coming that you're going to get anything vehicle related, electric cars, nini nini, in that super platform.
Yeah. Mm.
So which makes me wonder at that point what will they say? Juu kama sasa watu wanasema ni wash wash, mimi nafikiria saizi kwenye sasa ndaenda nipate funding niseme tumerusha, we've channeled like 10 billion into this company, what are people going to say?
Mm. Yeah.
You understand?
Mm. Yeah.
But it all boils down to what? The mindset, the societal expectations.
Mm. Yeah.
Hesabu yenye mtu anakupigia, mtu anakupigia hesabu ya mtu anakupigia hesabu yake local. Yeye anakupigia hesabu ya venye anajua showroom huraniwa.
Mm. Mm.
Yeye akupigia hesabu ya umse tumaika chini by the way tukastudy model yake, tukastudy umse actually uza gari ngapi per month.
Mm.
People don't look at it from that perspective.
Mm. Yeah, yeah. Okay. Now maybe sasa see, maybe the other way would be around the same time ile wasee walianza kuenjoy story ya wash wash was also the time ile kiasi ulikuwa na ile attitude ya you are not working hard enough.
Yeah. Yeah.
Ushaonaga hiyo?
Oh, na get, yeah.
Ni kama unaambia wase they are not working hard enough. So mse ana work hard enough, you go like, hey, buda jo, I wake up every morning, I give it 100%. Wewe utasemaje I'm not working hard enough? Lazima ukuwe mse who has it easy and the easy way.
Up. The thing is, I think not even working hard enough could probably be the wrong word to use. Eh?
Yes.
I think the proper term to use inafaa kuwa kuna working hard na kuna working smart.
Yeah.
Kuna working hard na kuna, I'm going to repeat it like this, you can work very hard.
Yes.
Unaweza amka leo uende kwari bro na upige mawe the whole day.
Mm. Yeah.
Na uambiwe ima umepiga hapa kilo moja iko koto tutanunua 50 bob.
Mm.
Na umepiga kilo 5.
Mm.
So the whole day you've made 250 bob. Kuna mtu ataingia ofisi Upper Hill, akae hapo apige transaction, piga transaction moja moja zake zake, atengeneze hiyo siku 1 million.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
So ukiangalia from that perspective utaelewa kwa nini me at times hutaka kuingilia wase from that perspective.
Yeah, yeah.
Because I try to tell people that the world, unaona venye hii dunia ya internet na nini, hii dunia by the ukisema by the you're not going to make, unajua time Afrika unaweza kaa hapo useme utapeleka CV to all the big time radio stations, and let me tell you something, you would work harder.
Mm. Yeah. Yeah, yeah. Mm.
You'd probably wake up at 4, upige show, you'll sleep less hours, utafanya nini, but it will probably never translate to what you'd make sitting down here making this good content, putting it on the internet.
Mm. Mm. Yeah.
Now that is working smart.
Mm. Mm. Yeah.
So that is what I try to keep telling people. I keep telling people, mmeacha system ya Kenya imeenda kwa imewa nini? Imewa inaitangwa aje? You've let the Kenyan system control how you think.
Yeah.
Umekubali kichwa yako ikuwe Kenyanized.
Mm.
Unajua market ya, na hata mimi nilikuwa na suffer from the same problem until nika interact na some very super rich people, mindset yangu ikaanza kuchange, nikaanza kurealize ni aje that tunakuanga na the power in our hands.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
It's only that hatujai jua, hatujai change mindset yetu.
Mm.
Na get. So times nikiambia wasee work harder is not necessarily hata kuwork hard ati kuamka mapema or anything, it's just working smart.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa accountant. Now maybe you hate your current job, but if you spend like 10,000 per month on adverts on Twitter, adverts on Facebook, uende ufungue kampuni ya 20,000, ukwange una offer consultancy, financial advisory services.
Yeah. Mm. Yeah, yeah.
It's very different.
Mm.
Utasemanga, what do you do? I'm a financial consultant. What does he do? Is an accountant. Now, who seems more serious?
Yeah, okay.
It's the financial advisor. But take note, both of them are doing the same thing.
Mm.
But when you jamaa may package, the way I may present, the way anatafuta biashara yake, it changes everything.
Yeah. Mm. Mm.
So that's one thing mi hushinda nikiambia.
Mm.
Because hii story ya wash wash ilikuwa inafanyanga nikasirike sana na try cool. So nilikuwa nashanga nikijiuliza, watu, kwani they don't realize that you can actually make money legitly so freaking easy.
Mm. Yes.
Na that's when Ruto at times husema watu wanabonyeza computer dollars zinatoka.
Mm.
People make fun of him, but people don't understand that the guy actually has a point.
Yeah. Mm.
There are people who make 1 million plus every month. Hii Nairobi tu, very young people, na mtu atokangi kwa nyumba, anashindanga kwa laptop the whole day doing jobs, doing what, selling things online, unaget.
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
So it all boils down to how you think, what your mindset is. Na ni kitu nilikuwa nimesema by then aje, I'll try create a very positive story that the Kenyan youth can relate to na watu wajaribu kuchange. Because I believe Apart from just being a businessman, kuna ile mission Mungu anakuanga ameweka juu yako, which is at times inafaa kuwa kuinspire watu, kukuwa good role model na kuonyesha watu si lazima ukuwe drug dealer, si lazima upige carding, si lazima ukuwe mwizi, so that you make it big.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Vile iko nini tunaweza kuambia, unaweza pepeta dem 1 hour, unaweza cheza na kinembe 10 minutes. Moja ni working hard, ingine ni working smart.
Ingine ni working smart, ni kweli. Na end result.
Yeah, kinembe ndio itakupeleka pale, itamfikisha hiyo 10 minutes. So alafu wacha turudi back to story zingine.
Yeah.
Hii story ya kuna majuzi nimecheki mwepost hii story ya wasi waliangushwa.
Yes. Yeah.
So kwa nini ulifeel ni kama like ulikuwa umebambika?
Kwa sababu mimi kama kuna watu bedhe nachukia, if there are people I hate, it's up, ni mwizi anashoot mtu akifanya unajua wazi mtu anachukua gani.
Yes. Yeah, kazi yake.
Unajua mimi nimezaliwa ghetto, bro, na nilikuwa najuanga wezi wengi sana, but acha nikwambie kitu, bro, kuwa mtu ukienda kupiga shughuli yako, ai, like hapo sasa honestly kuna watu hawafai kuishi.
Yeah.
Unajua society ni lazima ikuwe na balance, by the way.
Yeah.
Unaona venye mimi naonanga waso human rights wakisema, "Oh, makarao na uwawezi." Oh, mu semanga hawa waso human rights wanafaa wapelekwe place kama Jozi SA hivi, ama wapelekwe place kama Brazil, ama hizo maarea kaa kina Haiti.
Yes. Yes.
Do you know why countries hufika level kama ya Haiti? Unasikia that madhegi wako na sasa fire artillery ngori hata kuliko polisi.
Yes.
Ni venye juu corruption system ya nchi ni so corrupted, people take advantage. Unajua system ya Kenya leo, bro, nikitoa gun hapa nikuibie na nikushoot. Unajua nikipelekwa kotiko ndapewa nini? Ndapewa inaitangwa agenda dungo bail. Na the problem is asa udungo bail wanaendelea kufanya nini? Wanaendelea kuibia wasee. So mi nakwanga a strong proposer of the fact that mwizi bedhe ikifika unatumia gun unashoot msee na unaua.
Yeah.
Enyewe pia wewe the solution inafaa kuwa the same. Juu unapatanga kuna wezi utasikia ndio alienda alipiga robbery, maybe ilikuwa burglary, wakachomoka na do, that's another case.
Yeah.
But bro, kushoot msee 4 million, nasikia jamaa disa hajaitoka usi
Yeah, hajatoka.
for 4 million, and then jueni mjinga unasanyio do unaenda Mombasa kubuy gari.
Yeah.
Like, hey bro, makara wa Kenya ni wabaya.
Na makara wa Kenya waliwatrace haraka.
Mi naambianga wasee makara wa Kenya are some of the most efficient cops.
Yeah.
Shida yao tu ni moja, kama yuko interested na kukupata, kama kitu haina enough motivation, they won't really pursue it. But makara wa Kenya wakikuweka kwa crosshairs, ah bro, uendi mbali. So na feeling mimi to a certain extent ndio kutame crime.
Yeah.
At times ni lazima vijana wakangwe, by the way. Juu otherwise ukiacha vijana wajuange ni aje, tunaweza chukua mtoto tuende mahali tushoot msee tuchukue do, bro, hii Nairobi haiwezi kalika.
Yeah, yeah. Yeah.
So ni lazima kukuwe na that sort of watu wajuange ni aje, ndio unaweza iba, unaweza snatch simu ya mtu, sawa. Juu pia crime haiwezi isha ati 100, hakuna place, but place yenye unaua mtu ukienda kufanya crime yako, lazima pia ujue ni aje that once you cross that line, gava itadeal na wewe.
Yeah, izisha. Yeah.
Yeah.
So hii huu karau wa Eastleigh unafilaje juu yake? 'Cause yana najua jo kuna time nilikuwa na operate from Isich, na Isich was so safe that haikuwa inajalisha. Uko unatembea unaona wasa wameshikilia ma iPhone, wasa wameshikilia ma Samsung, hiyo itaikuwa ma S22 kwenda chini, na zilikuwa safe. But after umse astopiwa, alikuwa anaitwa nani? Rashid. Alikuwa anaitwa Ahmed Rashid, eh?
Oh, Rashi, yeah.
After akuwe charged, saizi ndio crime imerudi Eastleigh.
Ndio, ni ukweli, but hoja pia kunafaa kuwa shida inakuanga ni moja, na story ya polisi extrajudicial killings, Kunafaa kuwa na mechanism.
Yeah. Extrajudicial. Yeah, yeah.
Now this mostly applies kama mi ningekuwa policy maker wa gava stories za security, My approach would be kunafaa kuwa na a very good mechanism.
Yeah.
Juu pia these cops ukiwacha wakuwe very very rogue, now you bring another problem.
Yes.
Place yote kuna kwanga, hata ukiangalia most, jumi mu soma soma sana.
Yeah.
Ukiangalia in places where gava inapewango freedom, unapata gava inaua madissident sana.
Yeah.
Those policemen who killed the dissidents and every end up doing worse crimes than even the dissidents wenye walikuwa wanakimbiza. So ni lazima kukuwe na some sort of nini, some sort of balance.
Balance.
Na mi naona hii balance inafaa kutoka within government itself. Government inafaa kuwa ina profile wezi. Tunajua ni aje umse, the moment tunajua umse ni mwizi, umse ni mwizi anaibanga vibeti, sawa, we'll try put them through the system.
Yes.
But the moment tunafika that huu mtu bedhe alienda na akashoot mse ama akadunga mtu kiswe, now this person has to be eliminated. Na hiyo elimination ifai kuachiwa pia ati ni makarao kwa ground wanafanya nini. It should be, kunafaa kuwa na system where governor ina decide ni aje umse ndio ni mkora, amekuwa akimadamada watu, we are going to take this person out.
Yeah.
But there are very good systems in place. Kuna mtu mahali Harambee House ameapprove hiyo kitu. And we are able to know ni makarao fulani wanafaa kufanya hiyo job na itafanywa hivi na hivi, na ni kitu imekuwa sanctioned.
Yeah.
Unaget? Because ujue one of the responsibility ya gava ni kuprotect, it's to protect. Kwa sababu otherwise hata so watera by the bro. Aso kusema utaweka kwa through the system, bro.
Yeah.
Trust me, system ya Kenya ni too lenient. Unaget? So mi na feel much as kuna hizo stories zao makara wanajipatianga hiyo authority, it should be controlled.
Yeah.
Because the biggest problem, hata ukiuliza, hata ukiongelesha watu wengi kwa gava, atakwambia polisi pia wakipewa that authority, yani wakuange nini, wataimisuse.
Yeah, what I misuse.
Sasa itakuanga ni aje, uko na beef, mimi niko na beef na Mwafrika, najua naweza lipa hawa makarao ndio wafanye nini, ndio wafanye hiyo job, una get?
Yeah.
But the moment hii kitu ni control, like hawezi sisi wa profile, tunajua mwizi fulani, tunajua ni banga vibeti, tunajua alipata gun, kumbe walibia karao akamshoot wakachukua gun yake.
Yeah.
Now it's the government that decides. By government nasema kuna a special division hata maybe within police that says huyu mtu amecross a certain threshold, na huyu hatumweki through the court system, huyu you have to deal with him.
Yes.
Juu amekuwa sasa this is now a threat.
Yeah.
Unaona sasa hata kama ataenda uliwe, itasemekananga ati ilikuanga ati ni msee alidecide tu kumua. Hapana, ni kitu gava ilikaa chini ikaagree, wakaona ni aje msee ako hivi na hivi, and they decided to eliminate him.
Yeah.
Na ukiangalia hizi gava kama places kama US, that's how they do their thing. Because kama US, unajua, of course wako na hizi arms zao kina CIA nini nini. If they decide that they're going to take you out, hata drone strike, unasikianga US imetoa report imesema tulitarget terrorist fulani, alikuwa na drive gari place fulani, na ni mimi, hata president anasema ni mimi ndio nilipeana instruction afanye nini, amadwe.
Yeah.
So that tells you that much as kuna watu along the chain, hakuna mtu ata misuse your authority. But the moment mnaacha tu karau tu anaweza decide kwa at the police station level ni aje, or even at the unit level, wacha tuwe huu msee nao hapo ndo utaanza kusikia kuna stories za vijana innocent aliuliwa ama alipatikana kwa crossfire.
Yeah.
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 So inafaa kuwa very controlled. Yeah.
Alafu pia I think nilisikia place ukisema like the last time ulimagiwa ilikuwa Gachie, ilikuwa what sort of mugging?
Mi nilimagiwa gari, nilikuwa nimesimama kwa stage, maboy fulani wakakujanga hapo, kaniambia ni aje, nisaidie na simu nipigie anko. So sijui kama alikuwa anafikiria mimi ni mblana, but nikamwambia mimi sikupei simu.
Oh, okay.
Jamaa akakam, akatry kuigrab juu nilikuwa nimeshikilia kwa mkono. Nikarudi nyuma nikamgonga ngumi. Alikuwa na boy mwingine akapinduka akanigonga ngumi pia hapa hivi, but nikatoroka.
Yeah.
So hiyo, that was the only time in my life nimewahi kuwa mugged.
Oh, okay.
Toka ile sikuwa mugged.
Kusi story yako ya ngumi imenikumbusha kuna there's a very disturbing video niliwatch jana. I didn't go into it, but I remember seeing, sijui kama uliona kuna boy alikuwa amechapwa nini hapa nyuma.
Yeah. Oh, nilicheki ni panga or something. Niliona hiyo kitu.
Nika alikuwa anatry kumkata kichwa.
Bro, hii inakaa, ilikaa tu horrific, yeah.
Si ndio?
Niliona hiyo kitu.
Yeah, ulichekia nini?
Ya ule sijui alikuwa alleged ako na dem ya msee.
Hiyo ni kitu nashindwa jo.
Yeah.
Buda, we unajua saizi wewe ni young, bado uko in your 20s, eh?
Yes.
Kwa nini mnafightia madem hivi jo?
Ah, hiyo ni ujinga. Unajua, I think kuna age mtu anakuanga you basically allowed kukua overly emotional about women.
Yeah.
Na hata mi kuna age nilikuanga hivyo.
Yeah.
But I think with time na experience na maisha inakufungulia other things, unaacha kuwa, wacha tu tuite tu ni kuwa dick. It's being dick driven.
Yeah.
Unaget, yani ni sex ku control tu. Unajua inakuanga sana sana na hawa vijana kutoka 18 hadi 25. Kama unaona hiyo story Twitter, time yenye kabla ni basojo hata niko na dem nini, wewe unakwambia ni aje huyu dem alikunyima.
Yeah.
So uko like, unajua umeenda maybe umepigwa picha sema huyu dem. So unauliza msee bro, like wewe ukiona tu mwanamke, wewe unaonanga tu kulana, unaget?
Yeah. Yeah.
Na hiyo attitude ni mbaya juu sasa inafanyanga inaweza fanya urape dem number 1.
Yeah.
Number 2, itakufanya ukue too overly emotional na vitu zina involve wanawake. So utaenda up kukill mtu, utaenda up kupigana na mtu juu ya mwanamke.
Yeah.
But the moment unafika a certain age of maturity na unaacha kwa kama sahii mi sex ni driving, to be very honest.
Yeah.
Like sasa nifikanga mahali in life vitu zinanikula kichwa, sex is the least of my problems, una get? So the moment unafika hiyo age, number 1 unaweza settle, unaweza pata wife, unaweza relax. The second thing, mi kuna vitu siwezi do. Mi siwezi, mi hata nikapata like unakatia ka dem yangu hata unaonyesha DM zake unaona ni aje, wasio na hit DM zake hapo nini nini. But mi hata siwezi chukua simu ni text home say.
Yeah, niko hapo mazi.
Yeah.
Underscore.
So mi siwezi enda nichukue simu nianze, Ian, wewe kwenda mi anda deal na wewe mbaya sana, wewe acha ujinga.
Yeah.
Zi, huwezi juu, cause maturity imekufunza ni aje.
Zi.
Yeah.
Thanks.
Dem number one, dem number one hukaa na ule msee anataka kaa naye.
Yeah.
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 Dem kaa ako loyal kwako, ako loyal kwako. Hata mtu akuja hapo umwambia unajua madem anakuanga very emotional. Madem hawatumiangi logic.
Yeah.
Madem maangalia wanasema, madem mara mingi ni so sikianga dem alicheat mse billionaire. Ako na affair na driver. Kwa nini? Jua driver ndo alikuwa anamsikiza, anampea attention.
Yeah.
We vitu billionaire naona hizi ni vitu za ujinga, but kwa dem it's, but so the moment unaanza kurealize hizi vitu, now you jinga kupigania dem inaisha.
Yeah.
Mimi sasa siwezi pigania dem, to be honest.
Yeah.
The least I do is defend my woman. Ukuja kupiga dem yangu, now hapo sasa common sense ina dictate lazima nipigane.
Yes.
But mimi siwezi enda mahali kupata una flirt na dem yangu ati nikupige zi. The least I can kuambia tu ni aje, like hata status yangu as a man ini allow nijihusishe na vitu kaa hizo. Inabidi tu nachorea. Sema ni aje hiyo kitu hapana. Yeah.
Yeah, unapata dem yako anakatiwa namba badala ya business class tuingie Embassava, alafu anaamua kufuata Embassava, huwezi
Yeah.
Mm.
fight.
So utamfanyia nini?
For the thrills. Yeah.
Yeah, 'cause ye ndiye amemake your decision.
Na kuna huyu anaitanga Delo, alikuwanga convict.
Yeah,
Anasema alikuwanga,
Arthur.
najuaga.
unamjua Delo? Delo alikuwa anasemanga wale
Yeah, the other Delo, yeah.
The Arthur Delo.
the other Delo, boys wangu sana. Delo kwa time alikuwa anasemanga that kitu weka wanaume jela sana ni story za madem.
Yeah, emotions, eh?
Emotions. Oh, no. So mtu alipiga panga, hiyo ni attempted murder. Ama tuseme tu msee bahati mbaya huo jamaa genye. Na what happens? Bro, unarushwa ndani.
'Cause pia hao sikuwa na wakiwa serious, hakuwa nampeleka hosi. There was a whole chunk of
Yeah.
Niliona hiyo kitu bana.
neck.
Hata nikashangaa kwani the human body. Nilikaa hivi bro nikashangaa kwani human body na wewe imetengenezwa na nini? Juu msee venye alikuwa amekatwa bro, ni serious.
Mm. I hope he made it.
Honestly.
Wangepeleka hosi jo, mi haikuwa inanimekia sense.
Mm.
Ushaangaliaga kitu, mi niliangalia for like less than a minute, alafu nakumbuka nikiona nikasema, hey, buda jo, simuende hosi jo.
Niliona.
Mm. Time ya kufilm sijui nini.
Lakini usigani madoki amegoma.
Yeah?
Eh?
Madoki amegoma. Na acha nikwambie kitu.
Yenyewe madoki amegoma.
Do you know uko more likely ukiwa pia kama una do sana ndio uko more likely kujipata kwa ngori ka hizo.
Yeah.
Kuna kitu nilionanga Instagram ilikuwa inasema watu who start mavita kwa club si wasi wako na do. Juu msi ako na do ataona vita aseme, hey, bro, bro, bro. Range Rover yangu iko pale, mimi wacha niende nayo.
Yeah.
Yeah.
Nizapigwa hata na mawe.
Sitaki mambo.
Kesho nafaa kufly out.
Zi, zi, zi. Kesho bro niko na flight. But ule msi ako na nothing to lose ndio uleta vita.
Yeah. I think hata ni nini mu upenda kuenjoy sana na Ian, there's a Luo saying, eh? Nakuanga jakuodho oyie dhao, aliyeshuta amekubali vita.
Yes.
Na saa zingine kushuta does not literally mean yo kushuta, ni life inaweza kuwa imekutandika kamekunukia mpaka umekubali vita because you have
Mm.
Yes, yes, yes.
nothing to lose. I think hata 50 Cent, majuzi umecheki controversy yake na Meek Mill.
Yes. Yes, yes.
Kuna kamsee kanaitwa Stevie J, ule alikuwa accused ati yuko kwa moja hizo tapes za P Diddy. Hu boy, instead of aseme he's not guilty, anaambia 50, kuja tupigane.
Mm.
Kwa sababu maturity na hiyo pia hata 50 Cent hawezi enda ku waste time naye.
Acheki. Yeah.
He stands to lose more, ni mtu wa biashara anafanya vitu zake. Yeah.
Yeah, usikizaga rap? 'Cause ya Jay-Z moja kali wagani, "If I shoot you, I'm brainless. If you shoot me, you're famous." Aje hiyo?
Goja, if I shoot you?
I'm brainless, but if you shoot me, you're famous.
If I shoot you, I'm brain. Oh, you're famous, yeah.
But the difference, like you have more to lose. Na wasa wajuagi hivo, like if you have more to lose, iko like yeah.
Yes, yes, yes. Mupendanga Jay-Z. Kuna ngoma ingine pia husema, I try to teach niggas how to be kings, but all they wanted to be was soldiers.
Yeah. Yeah, oh, okay, yeah.
Hiyo kitu resonate na mimi sana. Like naiangalianga bedhe nasema yenyewe true. Come to think about it, yeah. Like wase mse amezoea mindset fulani ya kuishi, hata ujaribu kumwonyesha the finer things in life, haita relate.
Yeah.
Na that's unaambiwangwa, kaa ni kijana na una watch kwa 18 19, pata kazi hama mtaa. Ondoke hiyo rende. Si juu unawachukia, but jua wase they will never view you for who you are.
Yeah.
The stars zitakuanga tu zile za kawaida, umetoka job tuende tukawatch futa nini, and you're more likely to find yourself in trouble. But the moment umejiisolate, umesema ni aje, kamshande kameingia, sasa ina ishungoro, wacha hata niende nichukue single rocker.
Yeah.
You're more likely kuprogress haraka in life juu utakwanga unajimekia ma decision kivyako, unaona.
Yeah.
But ukiwa mtaa utakuwa unaambiwa ni aje, we bro, acha za ovyo, si utulie tu hapa be, unaenda wapi?
Yeah.
We kaa tu, una get, utai grow.
Siku hizi uko na utiaji.
Siku hizi uko na utia, siku hizi unaringa. But unajua we uringi ni nini tu, ni circle ili change tu.
Yeah.
Na ni lazima times unakubali wedhe circle ili change. Hata kuniambia wale maboys wenye walikuwa na rolling let's hata na nani.
Yeah.
Sema hata Rao, siku alikuwanga kijana.
Yeah.
Siku sasa siku hizi ni politician big time. Wafikiria maboy wake walikuwa nao kampo huu role nao. Most likely hapana. Maybe alipatanga Rende ingine.
Yeah.
Siku hizi utampata, maybe utampata na president wa nchi fulani nini, juu status pia inafaa iende na new connections.
Yeah. Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo ku outgrow your friends. Wasosemaga umesell out, basi kusell out.
So umesell out nini?
Sometimes you have to look out for yourself.
Bro, hii life it's every man for himself. Yeah.
Yeah, I think hiyo ni like one of the realizations ile mse realize nini. Na we ulikamaje kuget like mindset ka hiyo? 'Cause hata kuoutgrow madem mapema hivo, 'cause mimi sidanganyagi watu, mi nilikuwa zile za kutafuta nyese jo mpaka mid 30s. Hapo mid 30s ndio nikasema, "Ah, sasa nimezeeka, wacha niachane na hii kitu."
Mi I think nilianza maisha mapema. Zile vitu watu wengi hupitia wakiwa 25 nilipitia nikiwa 18. Juu nilimaliza high school kaa nimeingia job.
Yeah.
Unajua nilikam kudiscover high school na kampo tofauti ni that mmoja ako na ID na ako na more freedom.
Yes.
But ukiangalia zile decision watu wengi humake pia wakiwa campus na kwanga dumb nyingi. But sasa the moment unatoka high school unajiingiza job, bro. So ukiwa job sa kwa colleagues ni wasee kaa wewe.
Yeah.
Ni wase wako ma 30, bro. So inabidi like okay, watasemanga uko na utoi, but over time ukikaa nao say one year, mindset yako itachange.
Yeah.
Utaanza kusikia msee ni aje, mi hata bedhara nimekuwa nikichukua church keja fulani nimebuy viti za 300K. Uko like, bro, viti za 300K wa.
Yeah.
Wanakwambia no, it's not a big deal. Hata kitchen yangu nilitoa vitu China. Uko like okay. So unaona imeanza kuintroduce to a new sort of living. Mi madem nilichase kutoka 18 hadi 25, by the way mi nilisumbua wasichana. But then nafikanga mahali unaanza kuoutgrow hizi vitu. Na uta outgrow hizi vitu, mi kitu kwanza mi credit sana ni venye nilianza kuwa mtu wa kanisa. Na si kuwa mtu wa kanisa per se, kuwa mtu wa Mungu, una get?
Yeah. Yeah.
Venye nilianza kurealize ni aje hii lifestyle haini lead, as in there's nothing it's adding on me.
Yeah.
Ndakupatia a very key example. Sasa hii ukiwa msa wa madem leo kule udem, kesho kule udem, next week uko na tena dem mwingine, first of all do yako inaenda.
Yeah.
Una get? So kama ulikuwa umesema uta allocate do x amount kufanya project fulani, hiyo do hakuna. So inamaanisha life yako itakuanga hapo. Another thing watu hawajai realize, soul ties. Kuna madem bro wako na maswara. Kuna madem utadate.
Yeah.
Yeah.
Kuna dem bro utadate ama utakula.
Red thighs.
Mambo zako zinaanza kwenda south. Mi nime experience hiyo kitu. Ile like unajiambia ni aje, acha ndate, then ukimdate every time una date vitu zinaendanga south.
Yeah.
Ndio unakam kurealize ni aje, hizi vitu ni spiritual. Kuna energy fulani una allow kwa life yako, vitu zako zinaanza kufanya nini? Vitu zako zinaanza kwenda south.
Yeah.
This guy msana anasema nilipeleka huyu dem road trip, gari yangu ikapata engine knock kinungi, nikarudisha hata nikashindwa kuifix, kabidi nimeiuza. At times unafikiria tu ni random, but ukidig dig na ukikuwa mtu spiritual unakujanga kuelewa ni aje watu hubeba energies. Ujisikia tu kuna msana anakuambia, kuna mtu atakwambia mimi sipendi kuhang out na mse, hiyo ni katsia. Wewe unaweza fikiria maybe ni emotions zako, but ndo maybe yeye ndiye anakuanga na energy mbaya, na hiyo energy ikikuja kwako inafanya nini? Mnaanza tu kurepel. So kuna kuanga na that element. So mi venye nilianza maisha mapema, nika make a lot of mistakes 18, 19, 20, 22. By the time 23 kuje nilose kampuni ingine, hii kampuni juu ili ni hurt pia. Ilibidi nijiite mkutano, nijireassess.
Yeah.
Na sasa kutoka hiyo point naangalianga na look back, kutoka losing that company was the best thing ilini happen in life.
Yeah.
Juu ili change perspective yangu yote completely. Nikaanza saa vitu mingi they don't really excite me. Madem, sawa madem wako nini nini, but hawaku excite.
Yeah.
Uko like ni aje hizi vitu at the end of the day ndazifanya, but hazitanipea satisfaction.
Yeah.
Najua kitu itanipatia satisfaction. Kasa inajua zile project nataka kupiga hii mwaka, hizo vitu zikimaliza zinanipatia satisfaction. Zinanipatia morale ya kuamka every single day. Kesho najua ni aje Mwafrika.
Yeah.
Leo siwezi enda sherehe nikikuje kwa hao 5 am na kadem nianze katafutia Uber 11 12.
Yeah.
Juu najua ni aje 7 8 niko na meeting na investor fulani.
Yeah.
Ama 9 maybe nafaa kwenda kuona nani bazu fulani, una get? So inafanya unaacha kuwa mjinga. You get unakuwa grounded vifiti sana.
Alafu kuna kitu umesema very interesting. Mi husemaga in different words. Wewe umesema that hakuna difference ya watu wako siku na wase wengi wale wako kampo.
Yes.
Me on my other side niko na compare na States. Nasema the average American kid will start earning at 16.
Yes.
Start learning about money at 16.
Yes.
The average Kenyan starts learning about money at 24.
Yes. Ni kweli?
After kampo. Najua hiyo.
Yeah. Yes.
By kampo kole, kuna hii time you're an adult but you're being treated like a child.
Hii nayo ni mbaya sana. It's a bad thing.
So by the time una learn juu ya do, it's too late, 'cause at 24 buda unafaa kuwa ushaelewa everything too.
Yeah. At 16 unafaa kukiji. Unajua US watu hujipelekea. But unajua system ya US ni kwa nini iko hivyo? It's a proper capitalist system.
Yeah.
Proper capitalist system, bro, inamaanisha hata mzazi kukuweka kwa nyumba, bro, it's a lot of money, ni do mob.
Mm.
Mi zile time naendanga US, bro, inafikanga mahali na wish ndarudi Kenya saa ngapi?
Mm.
Juu unaenda airport, coffee, unaambiwa coffee ni $10.
Mm. Yeah.
Time unapiga, time nilikuwa US Jan, dollar ilikuwa 165.
Mm.
No, coffee ya $10 hiyo ni 1650.
Mm.
Ongeza bun, donut mbili hapo, bro.
Yeah.
Bili yako imefika 3400. Una chizi. Eh bro, una chizi.
Mm.
So imagine unaraise mtoi huko.
Mm.
Itabidi the moment huyu mtoto amejua, as in, 'cause the capitalist system, it takes such a huge burden, bro.
Mm. Yeah.
Itabidi huyu mtoi the moment anafika age fulani, 14, 15, jibuyie gari, juu kwa public transport system yao si fiti.
Mm. Mm.
Jiekee gari yako mafuta, na juu hii system ni highly rewarding pia, hakuna wasee wengi wako idle.
Yeah.
So hizi job za kuflip burgers na nini, for the longest time US up until now venye kumekuwa na migrants wengi, hizo majobo zimekuanga za watoi.
Yeah.
Mtoi anakam, ana flip flip maburger akitoka chuo, si huko anatokanga chuo 4,
Mm.
Yeah.
Yeah.
ana flip burgers hadi 10, anaenda mtaa.
Mm. Mm.
Ama na wipe tables, ne? Working at the diner.
Yeah, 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 yeah. Mm.
Yeah.
Mtu anaenda kwa diners, ana work tables, anafanya nini hizi nini hizi vitu, ana
Yeah.
Mm.
nini. Unajua mimi nilianzanga hivyo. Umse nakwambia nilipeanga job ya bakery.
Mm.
This guy pia holidays alikuwa ananiallow niende hapo ni alikuwa ananiambia usikae home na mamako, kuja tukufanyie errand boy.
Yeah.
Mi sikuelewa, sikuwahi get. Sasa hivi naangalianga nasema huyu msee alinianza kunifunza responsibility mapema.
Mm.
Juu unaona hiyo kutumatumwa, unaambiwa enda hapa nini, unakuja unaenda home umechoka. Maboy wa mtaa wakienda kusumbua wasichana katiana nini nini.
Yeah.
Wewe ulienda job. Wewe ulienda si umeshinda kwa bakery, bro.
Mm.
So nakwambia mimi nakwanga na hiyo skill ya kubake. Najonga hata kika push come to shove.
Mm. Yeah.
Yaani wanaambia demu yangu, we push come to shove, mimi naweza fungua restaurant, by the way. Juu at the end of the day ulijifunza kupika, ukajifunza kubake, and from an early age ukajua watu struggle ya do.
Yeah, yeah. Mm. Mm.
But mtoto umeishi kwa nyumba mamako at 18, 19, 20, 23, mnasumbuana Netflix.
Yeah. Mm. Mm.
But why does it work like that in Kenya? Juu pia system ya Kenya, mimi naona watu wakisema huko, wakisema cost of living is expensive.
Yeah. Yeah.
Bro, hiyo ni uongo.
Mm.
Kenya is a cheap place kufanya operation zako.
Mm.
Watu niuliza kwa nini huwezi ishi majuu? Bro, juu mimi najua Kenya, ile pesa naweza tengeneza Kenya, much as pesa na make sahii naweza sustain majuu.
Yeah. Mm. Mm.
Kenya sita struggle.
Yeah, yeah, yeah.
Kenya at least najua niko maisha huku ni easy, si expensive sana.
Mm, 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 mm.
Coffee na buy US, ninge buy US 1500, ndaingia Java nishike coffee ya 3 so.
Yeah.
But ona quality ni the same, standard ni the same, setting hata ni better Kenya na weather ni fiti.
Mm, mm. Yes, yes.
So unaona hii system ya huku ina kumold in such a way unakuwa umezoea kuexpect vitu. Museveni amaisema hiyo kitu.
Mm.
Museveni once said that Waganda wanakuanga na shida juu chakula is in plenty.
Mm. Mm.
And I support the guy.
Yeah.
UG, bro, is a very fertile place. So I said juu chakula iko, hawatakuwa very entrepreneurial because unaweza chill ubangaize, but juu the land produces so much food, you really don't need to put too much effort to survive.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Because basics za human survival si ni shelter na food na ingine ilikuanga na water, ama ilikuanga nini?
Yeah. Mm. Alafu vile umesema UG is a very fertile place, hakuna shida ya dishi.
Yeah.
Imenikumbusha jo majuzi jo kuna msee amepikiwa deki, uliona jo?
Amepikiwa deki?
Yeah.
Ukuona msee alisaviwa deki jo UG.
Deki ya nini?
Si ya msee?
A human one.
Fuck.
Yeah, jo kuna msee alikuwa amefurahiwa ka deki jo kako kwa dishi jo, kashikilia jo na fork hivi.
Shit.
Mm.
Yeah, jo, so it's a very fertile place.
Extra spicy.
Yeah. Hiyo place. Ayo, bro, hiyo place ni green, kunanyeshanga almost every day. It's fiti sana.
Alafu pia hiyo nini, story yako imenikumbusha kuna kitu moja ile nimeanza kuisema. This is like my philosophy that I've had for less than 2 weeks, but nimeanza kuambia wase msikubali kuwa addressed as youth.
Yeah.
Nimekam kuona ni kama in Kenya the youth are whatever, like they are treated like children.
Yes.
This is the reason why, like mse kama Sakaja for example aliingia as a youthful governor, na ukiona njaro mob za Sakaja ni hizo akienda picha napiga ngumi ni mbwekse, ana drive akiwa kwa ndai, akicheza hip hop, anadu nini tena, ana post vitu TikTok atiko kwa anauliza wase filter.
Ah, bro, eh.
Unajua wewe at ulianza kuwork at 18, at 19 msee politician akipost picha yake na filter huko na feel kama it's impressive because you're thinking as an adult, you have bills to pay, you have what, you have what.
Yes. No, it's impressive, yeah. Yes. Yeah.
So do you feel like the youth narrative needs to end? Because usha travel pia na ushaona, I don't know if I'm wrong and na msee iko States anaweza ni correct, but sifikiri nishaisikiaga Trump akisema I'm going to do this for the youth. Inakuaga I'm going to do this, I'm going to create jobs. Najua mayouth wako under hiyo, older people wako under hiyo. Inakuaga I'm going to create jobs, I'm going to fight immigration, I'm going to, hakunaga oh we are going to create studios for the youth, we are going to build more stadiums for the youth. Because I feel like when you treat people like that, ukiambia my youth all they need is talent, It's like you're treating them like children.
But unajua kwanza society za majuu hata hazitambuangi age.
Yeah.
Najua ndakwambia hazitambuangi age juu hata ukienda places kama workforce ya US, places mingi unapatanga hata mabuda wa miaka 60, bro.
Yeah.
Jamaa anapiga job yake. Unaenda kadaini unapata waiter ni mama wa miaka 65 na ako job, by the way.
Yeah. 70.
70 yako kazi yani, unaget?
Yeah.
Na that's hiyo system huko itambui yani. Mtu wa miaka 16, mtu wa miaka 65, bro, mko kazi.
Yeah.
Nyinyi both of you, system ili decide ni aje nyinyi ni workforce.
Yeah.
But unajua Kenya, acha nikwambie shida nini. Hawa wazazi wetu juu wenyewe hawa politicians wengi ni age. Most of them are old enough to be my father or my mother.
Yeah. Yeah.
Wao tubeba na hiyo utoi. That's actually true.
Yeah.
That's why unaona vitu nani ana explain. Unaona kama Sakaja ukimuuliza legacy yako kwa mayouth wa Nairobi, atakwambia maybe sijui Naifest, sijui nini. 'Cause yeye kwa I think kwa kichwa yake ama venye anajua, na pia huwezi mblame.
Yeah.
Juu politicians who try kumorph. Unajua politicians ni kama shape shifting creatures. Shape ni kama maji. Maji ukiweka kwa hii nini tumbler, itachukua shape ya hii tumbler.
Yeah. Yeah.
But ukiweka kwa tumbler ya triangle, itachukua shape ya hiyo triangle.
Yeah. Yeah.
Na at times muji comfort najiambia, sifai hata complain sana juu ya leadership ya nchi. Juu pia watu wenye wako kwa nchi, watu wanavotingi, wanakubalingi kubeba ujinga hivyo.
Yeah.
Msee hata auction vote yake for mia so mbili.
Yeah.
Msee ataenda campaign aseme ni aje, mi siwezi vote ya huyu jamaa juu hakunichota so.
Yeah, kuchotea.
So politician anaingianga kwa kiti akijuaje, nililipa. So ye guilt, conscience yake nikie namwambia ni aje, nikichukua pesa si hii pesa imelipwa taxes, naweza si bro si ibi, si niliwalipa, si na recover cost yangu ya campaign.
CB.
So unaona pia ni lazima hiyo narrative change. My youth lazima wakue, ni lazima as youth ni lazima tukue na voices zinasema ni aje, hii shit mnafanya bedhe si fiti. Na lazima tuputa wazazi wetu to task. Na that's why mupenda Twitter. So nanga Twitter sisi bedhe hatuogopangi. Si tunaekanga nini, tunaekanga hawa say to task.
Yeah. Yeah. Yeah.
You know, na hatuogopi. Na mi bedhe hata ukiniua sa utaniua, then what? Are you going to kill all the youths of this country?
Yeah. Yeah.
So ni mzuri that ni sisi ndio tunafaa kujichangia that narrative.
Yeah. Yeah.
Tunafaa kusema ni aje, sisi story tuna mafilter za TikTok na nini, tunaweza run mabiashara, tunaweza pewa key dockets kwa serikali, na pia tunaweza kuwa policy makers kwa nchi. Si lazima ikuwe ni wazae. Na ujue kwanza venye nchi inaenda ikichange, hata zile policies wazae wanaweka at times hazitusaidii by the way, to be very honest, juu hawawezi kurelate na wanashindwa kurelate na sisi. But ndio tufike that point, we also need to show our maturity as youths. And that's why on my end I feel very bad mtu kaa Sakaja akienda huko atumie.
Yeah.
Why? Cause anaonyesha hawa wazae ni aje, youths wa nchi hawezi trustiwa na leadership, which is true.
Yeah.
That is the narrative now he sold. Mizani kuna mzazi bedhe ako na akili anaweza enda avotie Sakaja tena. Juu atasema huyu msisi tulimpea kiti, all he used to do alikuwa nini za TikTok, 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 TikTok.
Yeah.
Cause already ameshafanya nini? Anaharibia many youths who would have gone into leadership positions.
Yeah.
Cause people will always argue and say, mlisema mnataka youths, tumkapea huyu msee kiti. What has he done?
Yes.
You know, yeah.
Yeah, amefanya mka dance, mkadu like the new dance.
Mmeenda mmefanya challenge, ndio mmedance hapo nini?
But sasa nini KOT walichange wakakuwa KOX. Ian anaitanga Cox.
Cox.
Wanasema these Cox are very important hapa Kenya.
No, Cox are very important, eh? Because mi naonanga Cox will represent a certain unajua kitu ni fresh na Cox na X as a platform is the fact that huwezi control.
Yeah. Yes.
Unajua Facebook control narrative. IG na Facebook control narrative because nimesema mara mob before zinakuanga liberal owned organizations.
Yes.
Mwenye X jamaa anaitwa Elon Musk.
Yeah.
Elon Musk ni first of all is a champion of free speech. So if you go to nini nitangwa je website, ukienda nini Twitter, uattack any segment of the population, nobody is going to judge you.
Twitter. X, yeah. Yeah.
But there are platforms where you might speak, for instance, badly about the LGBTQ society and you'll get banned.
Yeah.
I'm not saying I'm against them, but I'm just saying that there are platforms where you might talk about them and get suspended.
Yeah.
But Twitter is the last remaining platform where you can say anything you want. Twitter hata naonanga watu wanatukana nanga, like hata a politician, kuna politician alipost, msee akaquote umbwa and it was like, bro, hata mna chills. Nilikuwa zile like, wow.
Yeah, najuaga. Yeah, najuaga.
Mask off.
Nilikuwa like, mimi siogopangi, but honestly mimi kuna vitu siwezi ambia.
Yeah.
Unapata msee kama Apollo Kimani. Bro ameandika story yani uko like, huyu mzee atakujua na ma DCI. Hata ajihurumii kijana kwani ni fala hajihurumii.
Yeah, yeah, yeah.
But then again nikakuja kudiscover ni aje, it's because the owner of that platform ali amemake in such a way that Mtu yote anaweza post chochote anataka. Na sasa kwanza Elon wako na beef kubwa na gava Brazil.
Yeah. Oh.
Cause yeye amekata, yeye amesema yeye hawezi moderate ati content ifurahishe gava. Haezi.
Oh, Brazil kamenuka.
Brazil kamenuka, wamepelekana mbio sana na Elon. Hata walikuwa wanasema wanataka kushika staff wote wa Twitter wa ex Brazil. Wamepelekana mbaya sana na Elon cause Elon is very steadfast that look, I'm not going to change the rules to appease a certain government narrative.
Oh. Yeah. Yeah.
If someone has not violated Twitter policy, the government cannot come with its own policies to moderate our site.
Yeah.
Our site works on the principles of free speech. Yes, so Twitter is the last remaining platform yenye unaweza sema chenye unataka na hakuna mtu atakunyang'anya account.
Yeah.
Facebook account itaenda.
Okay. Yeah, najua.
Meta account, mi Facebook nimeambia msee we ni mnono and fat. Bro, account ikaenda Sinaloa siku kaa tatu. Kaniambia you violated our community guidelines.
Oh.
Oh, uli hurt feelings zake. We ni mtu mbaya.
Yeah.
Twitter unaitango umbwa na hakuna mtu anajali.
Yeah, mtu yeah, anaitwa tu Bosco Rosafi.
Yeah. Uende ukiendanga.
Yeah, so. Alafu nini, one of the things ile nimekam kunotice juu yako, uko na like very interested in world politics.
Nobody cares.
So we ni msee tuweza bonga juu ya US, tubonge juu ya Brazil.
Yes. Yes. Yeah, na pia.
Hiyo interest ilitoka wapi? Hata nicheki majuzi kumebonga juu ya, wacha niite nini, mashariki ya katikati. Wacha tusi, unajua hapa hii platform tuko wanaweza tulikujia. So unajua wale wase mashariki ya katikati na kizungu, si unajua ile
Mashariki.
Mashariki.
area kumenuka kabisa ya Waarabu na yeah.
Oh, huko juu. Nilikuwa naongea, yeah.
So kwa nini uko interested na world politics hivyo? Because the youth your age, according to Sakaja, unafaa kuona dance pahali.
Nafaa kuwa pale TikTok ni kuwapigia ma challenges.
Yeah.
I think ni from an early age. Unajua mi by the time nifike 14 nilikuwa nimesoma vitabu tatu za world history.
Yeah.
First page to last page.
Yeah.
So mi naelewa historia ya dunia fiti sana. Naelewa historia, jamaa huyu jamaa kina hizo madynasty za China.
Yeah. Yeah.
Naelewa story za Middle East hata kabla hata wase wa Bible wakam, as in kabla the Israelites juu story yao kulikuwanga na hizi tribes zilikuwanga huko, wa Babylonians, nani nani nani, the Greeks.
Yeah.
So hizi vitu mi zimeishi kunifascinate. Mi nimekuwa student wa history for a very long time, unaget?
Yes.
So mi nikiangalia world politics, unajua watu wengi wanaangalianga world politics na emotions. Oh, US ndo wale wabaya, kuna mtu mbaya. Unajua mi nikiangalia world history nasema chenye US iko sahii, Brito ilikuanga hivyo before 1945.
Yeah. Yes.
Naona watu wakisema ni aje Russia haitaishi ndio vita yote, but mi najua juu mi nilisoma history before Russia kulikuanga na ile baba ilikuwa inaitangwa USSR, unaget? So by the fact that nimesoma history sana, naelewa story za geopolitics vizuri na pia kutravel widely. Kama sasa nilikuwa juzi nilikuwa India. So when nilikuwa India nilitaka kuelewa beef ya India na Pakistan inatokeanga wapi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kama in such a case mi nita dig deep na nitaongelesha wasee wako huko, unaona? So hiyo kutravel, kutaka kulearn, nikiwa huko bado nilienda ma museum kadhaa. So inakupatanga before you know it unapata interest in world politics, eh?
Yeah.
Because now you're not viewing it as a pedestrian. Unajua mtu akisikia vita sijui ya hawa watu huko mashariki huko umesema huko nini, eh?
Yeah, yeah.
Hawa akiendelea kulimana na vita zao, mtu ataiangalia from a very top perspective, eh?
Yeah.
But mtu anaelewa shida inatokea wapi, what governments have done in many years before, zile vitu magava za dunia zimekuwa zikifanya. You're able to understand politics from a very different angle.
Yeah.
So mi tunakwanga interested now sana, like naonanga ikiwa tu fascinating because politics na history ni very interesting. History ibadilikangi pasi the players, yani mi naangalia dunia ya leo na feel tuko venye dunia ilikuwa 1930s before the Second World War.
Yeah. Yeah.
Unaona tu hizo watu wanaongea venye wanataka, mainchi zinatakiana, watu wanaanza kuchukua ma alliances. Juu kama sasa watu hawawezi hawaoni kwa dunia kuna alliances zimeanza kuform.
Yeah.
Hivyo venye watu wanaform, unaona sijui China wamejiweka kundi moja, China, Russia, kina ni China, Russia na ni kuna nchi gani? Kuna nchi kadhaa na get unapata ka nchi zingine zinajiweka kona moja.
Yes.
Kenya na sisi tunajialign na nchi fulani. Things don't change. It's the same thing na history ushinde kijirepeat tu.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Kwa sababu vile umebonga juu ya politics, remind kuna kitu moja ile nani alisemaga, umse like a certain American activist, alisema ni war is politics with violence, politics is war without violence.
Yes, true. Very, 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 very true.
Unajua, I think they're very close.
Yeah.
Ni two things that are very close.
Yeah.
No, mse alikuwa anaitwa
Na ukiangalia even the way venye vita inauzangwa to the general public. Because ukiangalia all these big conflict, if you study World War II na World War I, the way vita inauzangwa to the general public, lazima utumie hysteria, lazima utumie propaganda, lazima uonyeshe wasee, say bro hawatuelewi, tunapigania sisi ndio the better, tuko on the better side of history.
Yeah, yeah. Yeah.
Hata kama Wajerumani wakifanya vitendo walifanyanga hiyo Second World War, According to them, according kwa ile uongo Hitler alikuwa ameuza, alikuwa anambia sisi we are the better humans.
Yeah. Mm.
Sisi ndo wale wasi tuna deserve kwa tunasema kwa hii dunia, una get? Na ukiangalia the same thing politicians hata hufanya Kenya, it's the same thing.
Mm. Yeah.
Oh, it's us versus them, una get?
Mm.
So hiyo kupolarize, itanga kupolarize, una polarize this side, una polarize this side ingine.
Mm.
Na let me tell you something, everywhere on the earth you go, it's the same case. Ukienda India, story tu ni hiyo.
Yeah.
Ukienda Jamaica, story ni hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda US sahii kuna election, story ni hiyo.
Yeah.
So wanasiasa ni wale wale all around the world, nothing changes.
Mm. Yeah. Well, nilikuwa na quote Fred Hampton Jr. So nakumbuka Fred Hampton alidedishwa akiwa 21. So watu wanafaa kujua hii story ya age.
Okay.
Naambia watu like hii age itafanya Wakenya wengi watajipata kwa shida. Because utadanganya you are young, udanganywe kwa young mpaka till you are 35.
Yes.
You waste the first 35 years of your life ukidance on TikTok because mtu amekwambia the only way you can make it in life ni story na talent, na ni kitu moja ya kipumbavu sana.
Yes. Yeah. Yes.
Like there is so much to do ile unaweza do.
Yeah.
Yes, if you have the talent, pursue it, but usikuwe ni msee haujai think of talent, but all of a sudden cause umesikia kuna studio mobile inakuja, umeamua ni hizo.
Yes. Yeah. Takufanya yeah.
But Buda, asante sana. But before tuishie, I think the last thing naenda kuuliza hii story ya India na nini wagajua nini, because I know that's the most protected border. Like India,
Historia.
One of the most dangerous you
Pakistan, they both have, yes, they both have nuclear power, sindio?
Yeah, wote ni nuclear powers.
Yes.
So just a nutshell hiyo story vile mi nilielewa.
Yeah.
Now India, ujue India na Pakistan used to be one country.
Yeah.
Ilikuwanga nchi moja. But venye wakaanza kusumbuana na Brito, first of all kulikuwanga na the first, what we'd call the first war of independence.
Yeah.
In the 1800s, kulikuwanga na mutiny.
Mm.
Because India ilikuwanga the most prized possession in the British Empire.
Mm. Yeah.
Jo, India ni nchi rich sana by the way, na ni nchi kubwa na iko na wasee wengi, so it was a very prized possession.
Yeah. Yeah. Mm.
Hata unaona ile reli yetu ya Nairobi nini ilijengangwa na Wahindi.
Mm. Yeah, now, yeah.
So kidogo kidogo venye US, ne, si US, venye UK, venye Brito walikujanga wakaanza kucolonize, venye walicolonize Kenya, of course kuna watu walicollaborate, wengine wakaresist.
Mm.
But at one point kulikuwanga na mutiny around in the mid 1800s.
Mm. Mm.
Some scholars wanaitanga the first Indian War of Independence.
Yeah.
But to cut the long story short, after the First World War kulianza kuwa na nationalism mob sana India.
Mm.
Now the whole subcontinent. Na nikisema India up to this point na include Pakistan.
Mm. Mm.
But sasa venye independence ilianza kukaribia, Mahatma Gandhi nini nini nini, the people who are ruling India at the time, the commissioner, the guy in charge of the whole territory, forgetting his name, nilikuwa naijua.
Mm. Mm.
This guy waka decide that Waislamu na Wahindi hawezi coexist. And there's a good reason to it, because you see, Muslims eat beef.
Oh, okay, okay. Mm. Mm. Yes.
Indians don't eat beef.
Yeah, yeah.
Kuna vitu mingi Waislamu hufanya hupata ziki, they find there are very many things that about Indian religion that might offend Muslims, and about the many things about the Muslim religion that might offend Indians.
Yes. Yeah.
So in the wisdom of the British, they decided to separate the two countries.
Yeah.
So the Pakistanis got their country. Na hii nchi ya Pakistan, it was meant to be a Muslim controlled whatever country, and India on the other side ilikuwa inafaa kuwa Indian controlled.
Mm. Yeah. Yes. Mm.
Now this separation kwanza ilikuwa very violent.
Yeah. Mm. Mm.
Entire families, kuna families nyingi sana za Wahindi zilijipata on the Muslim controlled areas, na kuna very many families za Muslims zilijipata on the Indian controlled areas.
Mm. Yeah. Yeah.
So hiyo of course kulikuwa na massacres, kulikuwa na fights.
Mm.
So already wakaanza on the wrong footing.
Mm.
But one of the biggest issues of ile inakuanga the biggest issue of content ni place inaitwa Kashmir.
Mm. Yeah, Kashmir. Yes, yes, yes.
So Kashmir ilikuanga one of the princely states.
Mm.
Unakumbuka tukifundishwa histo kulikuanga na history ya collaboration, resistance.
Yeah.
Now there are very many states za India that collaborated with British rule, eh?
Yeah.
And in exchange the British did not interfere with them.
Mm.
Yani mnajuanga nyinyi upay homage to the Brits, na pia maybe kuna zile taxes mnalipa, but hawa interfere na system yenyu ya government.
Mm.
So the princely state of Kashmir was one of them.
Mm.
So what happened was, hii area ilikuanga kinda like semi independent, wako na some sort of autonomy.
Mm.
So India wanted it, of course, na pia the Pakistanis wanted it.
Yeah. Mm.
So both countries, don't want to go into the details, unaweza offend watu kwa comments, eh?
Yeah, yeah.
But the gist of the story from a third party is, both sides tried to undermine this state of Kashmir, ndio wajaribu kuinfluence.
Mm. Yeah.
And Pakistan also, watu wakaanza kumake military movements kuchukua hii place.
Mm.
So it led to a war.
Mm.
Vita ikapiganwa, and it ended up India keeping a section of Pakistan, India keeping a section of Kashmir, Pakistan keeping a nini, but hawajai agree.
Kashmir. Yeah.
So that is instance number one, hiyo ni vita ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Now they fought many other wars, but the most notable one ni vita ingine ya 1971. Hii ilikuwa inaitangwa the Bangladeshi War of Independence.
Yes.
So ukiangalia map ya India inakwanga imedroop hivi ni kaa Africa in a way. So Pakistan iko huku mwisho, ina border Afghanistan, na kuna country inaitwa Bangladesh.
Yeah, naijuaga.
Now Bangladesh, interestingly, ended up becoming a part of Pakistan.
Yeah, oh. Okay.
Bangladesh was ilikuwa inaitangwa West Pakistan. So hii West Pakistan naona iko cut off from the main Pakistan, but juu India yote iko hapa katikati. Juu Bangladesh iko towards the eastern side, Pakistan is towards the western side.
Yeah.
But they, of course, they paid homage to Pakistan. It was part of Pakistani territory.
Yeah.
So what happened was kuna watu wanaitangwa nini wa Bengali, the guys called the Bengalis, eh?
Yeah.
Na of course pia hiyo West Pakistan, of course kuna Muslims. So the same issues, unaona hizi divisions zilitokeanga India, ndio zikafanya kukue separation yao na Pakistan, ndio zilitokea bado Bengal.
India. Yeah.
So kulikuwa na so many issues.
Yeah, oh.
It led to a massacre. It led to ile kama civil insurrection. So Pakistan of course itatuma support kwa nchi yao. Si ni nchi, it's part of their, it's legally it was their territory.
Yeah. Yeah.
So the Bengalis decided they were going to start a war of independence. And India, because India, no, according to when nilisoma, and you know history is written by the authors, you only know what the kwa ground, the victors, eh?
Yeah. Yeah, of the victors.
So the story goes that India felt that this humanitarian crisis, because there were very many massacres that were happening in Bengal, eh?
Yeah.
India decided to send its army to support the Bengalis in this war for independence.
Hao wengine. Yes.
So Pakistan lost West Pakistan and it became an independent country called Bangladesh to date.
Bangladesh ikakuwa. Okay.
So hizo beef, so umeona hizo beef, hizo. So those beefs zinafanyanga sasa India has always felt they cannot trust the Pakistanis, and the Pakistanis have always felt they cannot trust the Indians.
Yes. Yeah.
Unaona hizo boda zao kumekuwa tu na tuvita, tu excursions, yani wanataka, wana respond. So cause of those msukosukos, sasa wasikizanangi. So that's why the India border, ninakwanga Indian Pakistan border can be seen from space.
Yeah. Yeah.
It's very well protected.
Oh, well protected. Yes, yes.
Ideally you can see it from space. It's one of the most protected militarized places on earth. And scholars have said, yeah,
If you walk on foot, you're shot. Eh?
Yeah.
scholars have said the third world war, kama kuna places inaweza itrigger ni hiyo border ya Pakistan na India, na pia border ya pia Taiwan na China, which is another story pia.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause hii Taiwan na China hiyo ni mismatch.
Yes. Hiyo ni place ingine inaweza.
As in, I don't think.
Na pia Ukraine. Hii Ukraine pia venye inaendaenda. I don't know kama leo umecheki the US Air Force imefanya imefly mabomba zao.
Yeah, yeah.
Ile tu show of might. Hizo ndio that's how battle start. Mtu ana shoot down mwingine, ile heat of the moment, then vitu zinaenda zikiescalate.
Yeah, yeah. Alafu zinabaki zimenuka kabisa.
Yeah. Yeah.
So I think hii pia ina go out to my youth, 'cause nimekuwa nikibonga na my youth kuwa rada jo.
Yeah.
Learn juu ya vitu kama hizi instead of kudance dance TikTok hizi.
Yeah.
Mtu akikujia na hizi mwambie I have bills to pay, si ndio? Like anza kutreatiwa ka adult, you are an adult.
Yeah. Yeah.
Usiwahi danganywa we ni youth, we ni adult first. Adults have bills. Buda, asante sana, si ndio?
Yeah.
So at least kitu najua ni hatutai, you will never have a hush puppy moment na wewe. Because wasa nangoja your hush puppy moment.
Hapana, mimi I'm clean. I'm a clean person.
You're clean. Mweupe kama pamba.
Mimi sina kesi mahali.
Yeah.
Sina civil siwezi kosa. Civil kosangi, mwanaume hawezi kosa civil. But criminal, anything pertaining sijui pesa imeibwa, tuliiba nini, I don't do those sort of businesses.
Yeah, yeah. Yeah. Okay.
No drugs, nothing illegal, and I just strive to live a very godly life, and I'm a proud Christian.
Yeah. Okay, poa poa.
Yeah. Yeah.
Alafu kitu funny ni niko sure sasa kwa mwafu, kwa nini huku mcorrect? Sikuwagi religious mimi.
Na, yeah.
Personally, I'm not a religious person, but I respect people's beliefs.
Yes.
So if that's what keeping you focused on your goal, that's good.
Yes. Yeah. No, kila mtu anakuwa na value system yake.
Najua, that's good, that's good.
What I normally say, as a human being, siwezi shika mwafu na mwafu hawezi shika mimi.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
That's the mistake people make. What I do is I pick elements from people that I think work for me.
Yes.
That's what unaonanga mimi hata kukiwa na mavita ni ngumu upate mi hawataisema mi ni feminist, but again huwezi sema mi ni team Amerix 100%.
Yeah, yes.
Mimi hupick vitu what works for me, and I just create my own hybrid.
What works? Yeah, yeah.
Na the key thing ni pia unakuwa tolerant. Kama mtu si huwezi mforce. Sasa mimi siwezi nikuforce lazima ukuwe religious we.
Yeah. Yeah,
It's all Inakwanga decision ya mtu na unakuwa very na unajua kuishi na watu essentially.
Yeah.
Yeah.
Jua kuishi na watu. So imekuwa ni episode 298. Kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 298 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini?